Ena Coach, we will make sure umesaidia huyu driver. Kwa sababu this driver has given an account of what happened in his story. He has said that actually at one time, the fleet, one of your fleets which he was driving, involved in an accident, and he tried to save the lives of people, but unfortunately, his hand was amputated. Now, amekuja kwenyu mara kadhaa kuitisha help. Nyinyi munaanza kumwambia maneno za my insurance. And I want Ena Coach to understand this, that saizi mnaweza puuza anything that is going on on the social media space. When it is going to be a time of call to action, hata nyinyi wenyewe you will regret this decision that you have decided to make with this driver. Huyu driver hata nisipoona contract, mimi nikimsikia venye anaongea, I can use that as a prima facie in court. Hey, I can. But we are giving you time. We are giving you time. By the way, tonight there will be a live event with this same person. We want him to give us an account of what really happened. Stay tuned.
Mimi huyu hapa ni dereva wa Ena Coach ambaye alipata ajali mwaka huu mwezi wa pili. Nimetafuta usaidizi Ena Coach wanisaidie, wamekataa. Mimi nilikatika mkono wa kulia, nimekanyaga huko mpaka nimechoka. Naomba wana TikTok, wana Facebook mnisaidie. Ena Coach waweze kunisaidia kwa sababu wamekataa, wananifanyia uongo kutoka mwezi wa pili. Mimi nateseka, sina wa kunisaidia. Wanashinda wakinitumia fomu za ukora za insurance ambazo hazi exist. Naomba usaidizi. Mimi kama dereva, gari ingetuua sisi sote, lakini nilijaribu iwezavyo, hakuna mtu aliumia kwa hiyo gari. Mimi ndio niliumia peke yangu. So naomba nisaidiwe.
We guys, aki nilikuwa TikTok nikipitapita tu nikapatana na video ya dereva mmoja wa gari za Ena Coach. Na kuambia ukisikiliza hiyo nini, hiyo story huyo dereva anapeana hadi unamhurumia. Dereva alikuwa amebeba abiria na wakajipata kwa ajali. Wakati walijipata kwa ajali, dereva akaangalia akaona wale abiria amebeba ni mioyo mingi. Akaamua tu kujaribu chini juu chini vile ataokoa hao abiria. Na ukweli alimake kuokoa hao abiria kwa sababu anasema hakuna mtu aliumia, ni yeye tu mwenyewe aliumia. Na kuumia ni aje? Imagine alikatwa mkono hivi, alikatiwa mahali hapa hivi, alikatwa mkono ikakatika kabisa. So sasa nimepatana na video yake huko TikTok akililia watu wa TikTok wamsaidie na watu wa Facebook wamsaidie kupata justice. Anasema amekuwa akitembea kwa hizo ofisi za Ena Coach. Na usisahau Ena Coach nasikia ni kampuni kubwa. So amekuwa akitembea huko, akienda huko wanamzungusha. Badala wamsaidie wanamzungusha. Na kampuni yenyewe nasikia iko na mpaka insurance. So wanamzungusha, wanamzungusha, wanamzungusha. Sasa hata amechoka na amefika mwisho. Hata yeye mwenyewe anasema anasikia amechoka. Ndio maana anaomba usaidizi vile atapata justice. Vile atapata justice. Na unasikia alijaribu, aliokoa mioyo mingi. Aliona kuliko hawa watu wote wakufie kwa hii ajali ya barabara, eli ning'ang'ane vile nitaweza. So katika ile kung'ang'ana yake, yeye ndiye alipoteza mkono. Wa Ena Coach, hu dereva ni mfanyikazi wenyu. Ena Coach, kubalini kusikiliza huyu driver. Sikilizeni huyu driver. Msikieni, msaidieni vile atapata haki yake. Msaidieni apate tu haki yake. Aliwafanyia kazi, Aliokoa mioyo mingi. Imagine tu angepeana hao abiria, aseme ajiokoe na apeane hao abiria. Juu tumeona madriver wengi, ajali inafanyika na madriver wanatoka wakiwa hai, lakini mioyo mingi imepotelea kwa barabara. But huyu alijaribu juu chini, akaokoa hiyo mioyo yote, akapoteza mkono wake. Ena Coach, tunajua ajali ni ajali na ajali haina kinga. Saidieni huyu driver, msaidieni tu, saidieni huyu driver, msaidie huyu driver apate usaidizi juu mkono yake imeenda na hakuna siku atapata hiyo mkono yake tena. Maybe alikuwa na familia, alikuwa na watoto, alikuwa anasomesha, alikuwa na watoto, alikuwa anapea chakula. Saidieni huyu jamaa Ena Coach apate haki yake.
My fellow creators, I know we can do this. We've made a lot of people get justice through this particular app. We need this man to get justice. Ena Coach, shame on you. Shame on you again. Yaani mtu wenu anaweza pata accident, driver wenu amewafanyia kazi, alafu you can't come through for them when time wako na shida. Then you call yourself a company? Stop this bullshit. You know very well we can make people to boycott that particular company if you will not come through this particular man. My fellow creators, my fellow TikTokers, I know you will come. I know you will come through this particular man apate justice tafadhali.